Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Shinda kushindwa kwa kufanya vita vya kimadhabahu ili kuinyang'anya miungu mali kimadhabahu. Lengo la somo hili ni kurejesha mali tulizonyang'anywa kwenye miliki yetu ili ziwe zetu sisi na zirudi kwenye mikono ya watoto wetu. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 9 hadi wa 16. Nitasoma katika jina la Yesu. Hivi Mungu amemnyang'anya mali baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, na aliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama mabeberu waliowapanda wanyama walikuwa na milia milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana miriaria na madoadoa na maraka maraka, na nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, umetubakizia sehemu ya urithi katika nyumba ya baba yetu? Atukufanya kama wageni, maana ametuuza naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na wana wetu. Basi yote Mungu aliyokuambia uyafanye. Baba Mungu, yote unayokusudia sisi kuyasikia, tupe sauti ya kusikika kwenye mifumo ya kiuchumi. Bwana, ukaibariki kazi ya watu hawa ya mikono kupitia neno hili ambalo Mungu umelileta. Baba, nasogeza ibada hii tena kwako, na iomba nguvu yako ikatawale ndani ya neno hili katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu aseme amen. Kwa hiyo somo letu linasema shinda kushindwa. Mahali hapa tunamuona Yakobo. Yakobo anafanya vita vya kimadhabahu. Yakobo ni Mwisraeli ambaye anakwenda kwenye kabila lingine, anakwenda kwa mjomba wake. Wengi mnafahamu kisa cha Yakobo na Esau. Wakati baba yao alipokuwa amekufa, kabla hajafa mzee Isaka alimbariki Yakobo. Esau akasema, nitamuua mdogo wangu au nitamuua ndugu yangu kwa sababu ya mbaraka wangu. Ikamlazimu mtu wa Mungu aitwaye Yakobo kukimbia. Mahali hapa ukisoma kwa kuelewa, tayari ameshakaa miaka 20 nyumbani kwa mzee Labani. Miaka 14 Yakobo alitumikishwa, kutumikishwa bila faida. Alizulumiwa mshahara wake mara 10. Ndipo alipoamua kufanya vita kimadhabahu.
Baada ya kuona mazingira aliyomo hayako upande wake kiuchumi, akaamua kufanya vita kimadhabahu. Na ndani ya vita hivi akapatana na mwajiri wake ambaye ni mzee Labani, kwamba wakizaliwa wanyama wenye madoadoa na maraka maraka watakuwa wake. Utasoma hayo maneno Mwanzo sura ya 30 yote, kuanzia mstari wa kwanza hadi 43 utaona. Tuliposoma Mwanzo 31 tunaona kitu cha kiroho kinafanyika. Wale wanyama wa Labani ambao Yakobo alikuwa anawachunga, Biblia inasema wakapata mimba. Kwa Biblia inasema wakapata mimba za kiroho. Bwana akamwambia Yakobo, inua macho yako ukaone. Kwa katika ndoto anaona mabeberu wanaowapanda wale wanyama wana madoadoa na maraka maraka, matokeo yake kilichozaliwa ni madoadoa na maraka maraka. Kwa hiyo uchumi ni kitu cha kiroho kabla ya kuwa kitu cha kimwili. Bwana akamwambia ona, akaona wanyama wanaowapanda wale wanyama wa Labani ni wale wanyama wa kiroho. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza utajua kwamba Mungu aliumba vitu vyote kiroho kabla ya kwenda Mwanzo sura ya pili kuviumbia mwili. Kwa kama kuna mikono ya kimwili, kuna mikono ya kiroho. Kama kuna mali za kimwili, kwanza zinaanza mali za kiroho. Mimi nimekusomea hapa ili nikufikirishe kwamba wewe mtu wa Mungu, bila ukamata ulimwengu wa roho kwanza wa kiuchumi, huwezi kumiliki ulimwengu wa mwili kiuchumi. Waebrania 11 mstari wa 4. Biblia inasema kwa imani twafahamu. Tunafahamu nini? Biblia inasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa kama unataka kuona baraka, kama unataka kuona ustawi kwenye maisha yako, lazima ufanye vita kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Tumesoma Mwanzo sura 31 mstari wa 9. Anasema Mungu amemnyang'anya mali. Haya maneno anayashuhudia Yakobo. Popote ambapo kuna kunyang'anya, kunatangulia na neno kunyang'anyana. Kwa miaka 14 Yakobo alinyang'anywa mali. Lakini miaka 6 ya mwisho Yakobo alipoamua kutangaza vita, Bwana akaingilia kati, akamnyang'anya Labani mali akampa Yakobo. Kwa vita hivi ni vita vya kimadhabahu vinavyotumia mikono ya kiroho kabla ya kutumia mkono wa kimwili. Bwana alimnyang'anya Mwanzo 31:9 katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili zizi ni lile lile. Katika ulimwengu wa mwili mchungaji ni yule yule. Lakini matokeo ya Yakobo kuanzia mwaka wa 15 mpaka mwaka wa 20 alianza kupata faida toka kwenye kazi yake. Kwa sio kila aliyewekeza nguvu ama biashara ama kilimo ama ufugaji anapata faida. Kwa Biblia inasema Mungu akamnyang'anya. Leo tunapotaka kuombewa mikono yetu, kwa lugha nyingine maana yake tunafanya vita vya kimadhabahu, tunapigana na miungu inayotawala na kumiliki kinyume chetu. Ukisoma Isaya 42:21-22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Waliibiwa lini? Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa wote. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa kama mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kwa watu hawa wameibiwa lini? Kwa mwanadamu ameibiwa haki ya kumiliki na kutawala kiuchumi pale Edeni. Mwanzo sura ya 3. Mwanadamu aliyepewa kumiliki na kutawala kaibiwa na shetani pale Edeni kupitia Adamu. Kwa mwanadamu anapozaliwa, anazaliwa katika hali ya kuibiwa. Kwa Bwana alimwambia Adamu, umepoteza miliki, umepoteza utawala, umepoteza uchumi, na akamfukuza kwenye bustani ya Eden. Sura ya 2 Mwanzo mstari wa 15, Mungu anamweka Adam kwenye Eden. Bwana akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwanzo 3:24, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Sema amina. Kwa hapa tunaona Mwanzo 2:15 mwanadamu anapewa bustani ya Edeni. Maana yake anapewa eneo la kufanya kazi. Maana yake anamwambia lima, maana yake fanya kazi. Kwa mwanadamu alipoibiwa ile hali ya utii katika Mungu, Mungu akamfukuza. Kwa Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza 15, Biblia inasema kama tulivyochukua sura ya yule wa udongo, yani Adam, hali kadhalika tutachukua sura ya yule wa mbinguni. Kwa Adamu wa kwanza ambaye tumechukua sura yake, yeye aliwekwa chini ya laana. Kwa kuna laana mbalimbali. Wiki iliyopita nilitaja laana ya kwanza ni laana ya dhambi, laana ya pili laana ya magonjwa, laana ya tatu laana ya mauti, na laana ya nne ni laana ya umaskini. Laana ambazo mwanadamu aliwekewa baada ya kuanguka dhambini. Kwa Yesu Kristo, yeye alipokuja kama Adamu wa mwisho, amekuja kuondoa laana ya dhambi, amekuja kuondoa laana ya magonjwa, amekuja kuondoa laana ya mauti, amekuja kuondoa laana ya umaskini. Laana ya dhambi inaondolewaje? Kupitia kifo cha Yesu msalabani, damu yake ilipomwagika. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 103 mstari wa 3 hadi wa 5 anasema akusamee maovu yako yote. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28, Yesu anasema hii ni damu imwagikayo, hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Laana ya magonjwa. Ukisoma Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5, anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Isaya 53:4-5 anasema hakika alichukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Laana ya mauti au kifo. Kabla ya anguko la mwanadamu kifo kikuwepo. Unasoma Zaburi 103 hiyo hiyo mstari wa 3 hadi wa 5, anasema akomboa uhai wako na kaburi. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Kwa Biblia inasema katika Adamu wote tunakufa, katika Kristo wote tunauishwa. Kwa msalaba wa Yesu Kristo umeletwa kwetu kutuanzishia maisha mapya kiagano. Laana ya umaskini. Wakorinto wa pili 8:9 anasema kwa neema ya Yesu Kristo, jinsi alivyofanywa maskini kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa matajiri. Kwa Yesu pale msalabani amefanywa maskini. Kwa umaskini umesulubiwa msalabani, dhambi zimesulubiwa msalabani, mauti imesulubiwa msalabani, magonjwa yamesulubiwa msalabani Katika hivyo vyote hakuna unapaswa kuvigangania. Kwa usishikilie dhambi kama sehemu ya maisha yako, wala usishikilie magonjwa kama sehemu ya maisha yako, wala usishikilie kifo na mauti kama sehemu ya maisha yako, wala usishikilie umasikini kama sehemu ya maisha yako. Kama upendi dhambi, usipende na umasikini. Kama upendi magonjwa, usipende na umasikini. Kama upendi mauti, usipende na umasikini. Nguvu ile ile unayotumia kukimbia dhambi, tumia nguvu hiyo kukimbia umasikini. Sema amina kwa jina la Yesu. Chukua tahadhari zote. Wapendwa wengi wanaishia kwenye vitu vitatu. Nguvu ile ile unayotumia kukimbia dhambi, kudhibiti dhambi, itumie hiyo kudhibiti umaskini. Kwa sababu wapendwa wengi wanashughulika na vitu vitatu. Wapendwa wengi wanashughulika na dhambi, magonjwa na mauti. Ikifika umaskini sehemu ya maisha yao. Kwa shetani akikuibia ufahamu, amekuibia kesho yako. Kwa sababu kesho yako imefungwa kwenye kweli ya Mungu. Kwa Yesu anasema mkiijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Yohana 10:10, mwizi haji, anakuja kuiba. Kwa Adamu akapoteza. Isaya 42:22 anasema watu wao wameibiwa lini? Kwa kama hujui umeibiwa lini, huwezi kufanya vita kimadhabahu. Tuliibiwa tokea tulipozaliwa kwenye lango la kabila lako. Hapo hapo ndipo miungu ilipochukua miliki kwenye lango la ukoo wako. Hapo hapo ndipo shetani alipochukua miliki kwenye lango la familia yako, ndipo shetani alipochukua miliki. Anasema wastahili wewe mwanakondoo uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kwa Yesu amemwaga damu yake pale msalabani kulipa deni kwenye kabila lako. Kwa hiyo kabila ni lango la umaskini. Kabila ni lango la magonjwa. Kabila ni lango la maovu. Kabila ni lango la mateso. Kwa kuna uovu mwingine mtu anazaliwa nao. Kuna magonjwa mengine mtu ameyarithi. Kuna roho nyingine za vifo ni za ukoo. Kuna umaskini mwingine mtu anazaliwa ni maskini. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Gideoni anamwambia malaika wa Bwana, anasema sisi ni masikini katika kabila la Manase. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndiyo walio maskini sana katika Manase. Manase ni kabila, kabila la Manase. Na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Andika Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 40. Kipindi cha miaka 7 wana wa Israeli walikuwa na njaa. Biblia inasema hawakuwa na riziki ziwazo zozote. Waamuzi 6, Biblia inasema mkono wa Midiani, mstari wa pili, ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Mkono wa Midiani maana yake madhabahu ya Wamidiani. Kwa kabila la au taifa la Wamidiani, madhabahu yao, yaani miungu yao, ilikuwa na nguvu kwa sababu Israeli walitenda dhambi. Biblia inasema wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote. Riziki maana yake kipato. Kwa kuna watu ambao maisha yao hayana kipato, na kama kipato kipo hakitoshi. Kwa leo tunapotaka kupambana na kipato ambacho kimeondoka kwenye mikono, lazima ujue tunakotokea. Unaweza ukapambana na wafanyabiashara wenzako, kumbe hawana matatizo, tatizo ni kabila lako. Umeenda sokoni huna mikono, umeenda sokoni huna miguu, umeenda sokoni huna kipato. Kwa hapa mtumishi wa Mungu Gideoni Anamwambia Bwana, nimesikia ujumbe, lakini mimi kama Gideoni na kabila langu la Manase na jamaa yangu katika Manase, sisi ni maskini. Kwa huu maskini ni umaskini ambao mtu anadhaliwa nao. Kwa yako mafungamanisho ambayo yanamfunga mtu toka kwenye asili ya kuzaliwa. Baba, mama, asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa nani? Ezekieli 16 mstari wa kwanza. Bwana anamwambia mtumishi wa Mungu Ezekieli, nenda kaiambie Yerusalemu asili yake ya kuzaliwa ni tatizo. Kwa tunapoongelea asili ya kuzaliwa, tunaongelea kabila lako ni tatizo. Anasema asili ya kuzaliwa. Neno la Bwana likarijia na kusema, mwanadamu hujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako yatoka katika nchi ya Mkanaani. Kwa Yerusalemu ni mji uliobeba wana wa Israeli ndani, lakini Yerusalemu ni mji ambao wamiliki wake wa kwanza ni Wayebusi kama kabila, lakini ile nchi inaitwa Kanaani. Anasema Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Mstari wa 4. Katika habari ya kuzaliwa kwako, siku uliyozaliwa kitovu chako akikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa katika chumvi kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Hiyo ni Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Asili ya kuzaliwa ya mtu yoyote imefungamanishwa kiroho na miungu ya kabila lake. Asili ya kuzaliwa ya mtu yoyote kiroho imefungamanishwa na miungu ya kabila lake. Kwa hiyo mwanadamu yoyote, mtu yoyote lazima kwanza azaliwe mara ya pili. Usipokubali kuzaliwa mara ya pili, hii asili ya kwanza itakufunga. Kuzaliwa mara ya pili, Yohana 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 15. Yesu anamwambia Nikodemo, kwa hali ulionayo kiroho, kwa hali ulionayo kiuchumi, kwa hali ulionayo kielimu, kwa hali ulionayo kimaisha, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo akamwambia, mimi umri wangu sasa ni mzee, nawezaje kuingia ndani ya tumbo la mama yangu nikazaliwa mara ya pili? Twende Yohana 3, itakusaidia kuelewa. Mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia mwalimu, akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu akasema, nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana asifiwe. Kwa hili ushinde kushindwa, lazima haya mambo yaelewe. Ushindi wako wa kiroho, ushindi wako wa kiafya, ushindi wako wa kimwili unaupata kwa kuzaliwa mara ya pili. Kwa hapa hakuna kingine, kuokoka ni lazima. Lazima maisha ya kwanza ya kuabudu mizimu, kuabudu miungu, unaachana nayo, unaanza kumwabudu Mungu aliye hai. Kuanzia hapo maisha yako yatabadilishwa. Aliye na imani aseme amina kama abudu miungu. Kwa Yesu anasema unabudi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo anapiga piga picha haelewi. Lakini lengo la kuzaliwa mara ya pili ni kumtoa mwanadamu kwenye kongwa, kwenye vifungo vya kishetani. Kwa damu ya Yesu Kristo inapomwagika Inamfuata mwanadamu kule kule alikobebeshwa kongwa. Kwa ndio maana Ufunuo 5:9 tunaona damu inapelekwa kwenye kabila. Kwenye makabila yetu kuna kongwa. Kongwa maana yake ni mzigo unaobebeshwa na waliokubebesha. Kongwa ni sawasawa na nira. Nira ni kifungo afunguacho mtu na yeye aliyemfunga. Kwa damu ya Yesu inapelekwa kwenye kabila. Ufunuo 5:9, turudie. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kutwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana asifiwe. Kwa matokeo ya wewe kuzaliwa mara ya pili yanakupa uhalali wa wewe kumiliki. Gideoni anasema siwezi kumiliki. Bwana anamwambia utamiliki kwa uwezo wangu. Kwa leo tunapokwenda kuomba juu yako, hatuombi kwa sababu baba yako mama yako walikuwa na mali, tunaomba kwa sababu Mungu amekusudia kukupa mali katika ufalme wake. Injili ya Luka 12, usikie Mungu anachowaza kwa juu yako. Mstari wa 32. Anasema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kwa hapa Mungu anakusudia kukupa ufalme ili upate kumiliki na kutawala juu ya nchi. Woga wa nini? Gideoni tumemsoma Waamuzi 6. Wakati anapelekewa kuwa mfalme alikataa. Kinachomfanya akatae ni hali yake ya kiuchumi. Anasema mimi sina uwezo, sisi ni maskini, kabila letu ni maskini. Bwana asifiwe sana. Nimekuwekea muhtasari huo kwanza uelewe. Kwa ukiombewa mikono wakati hauna mikono ya kiroho haikusaidii. Ukiombewa miguu wakati huna miguu ya kiroho haikusaidii. Tunaanzia vya rohoni ili tupate vya mwilini. Kwa kuna watu wanapenda kuombewa lakini hawako tayari kukaa na huyu Yesu awasaidie. Unapotaka kumiliki juu ya nchi yetu, kuna madhabahu 127 zinazowakilisha makabila yanayounda nchi inaitwa Tanzania. Haujashughulika na hizi madhabahu kuzinyang'anya mali, jiandae utanyang'anywa mali. Kwa lazima damu ya Yesu Kristo uihitaje kwenye malango ya makabila. Peleka damu kwenye lango la kabila. Damu ya Yesu Kristo ni ufunguo unaofungua lango. Damu ya Yesu Kristo inafungua lango la umiliki. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi daima. Maana yake unawajibika dada kufungua malango yako, lango la kabila lako, lango la kila mkoa, lango la kila wilaya. Kuna makabila kule unapoenda kulima, kuna makabila unakoenda kufuga, kuna makabila unaoenda kuwekeza. Usiende kwa sababu una hela, nenda kwanza na damu ya Yesu, fungua lango. Isaya 60:11. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Sasa wewe unataka ufanye biashara, hujafungua mlango. Wewe unataka umiliki mali, hujafungua mlango. Wewe unataka uwe mfugaji, hujafungua lango. Kwa kinachotangulia sio kazi unayoifanya, kinachotangulia cha kwanza ni kufungua lango. Mwambie jirani yako, fungua lango. Lango. Kwa baba mama, usipofungua lango haupiti. Kama lango linafunguliwa, maana yake limefungwa. Isaya 60:11, fungua malango yako mchana, fungua malango yako usiku, yasifungwe. Kwa kama Mungu anakuambia lango, lango lazima ulitafute kuanzia kwenye kabila.
Gideoni anamwambia Mungu, mimi lango langu limefungwa, limefungiwa kwenye kabila la Manase, na kufuri iliyowekwa linaitwa umaskini. Gideoni anamwambia Bwana, lango langu limefungwa na lango langu linaitwa Manase, limefungwa na kufuri linaitwa umaskini. Leo we Mungu unaniambia mimi nitoke niende niokoe Israeli, nitaokoa kwa namna gani? Siwezi. Kwa leo tunapoongea habari za kumiliki juu ya nchi, kuna watu wengine wanavurugwa. Lakini nataka uelewe, Bwana anaposema fungua lango, unapopeleka damu unaipeleka wapi? Kwenye lango la kabila. Sasa bahati mbaya unajua kabila lako tu, hujui makabila yote. Kwa kama unataka kumiliki juu ya Tanzania, kuna makabila nimekuandikia humu 127. Kwa unaanza kupambana na kabila moja baada ya nyingine, unalinyang'anya mali sawa sawa na Mwanzo 31:9. Bwana akamnyang'anya mali baba yako, baba yenu, kabila lenu, kabila lao, anawanyang'anya mali kiroho, anampa Yakobo. Wakati wewe unafikiria kwamba wale watu ambao unakutana nao kwa sababu wanakuchekea, wanakupenda, nataka nikuambie kuna wengine wanakunyang'anya. Andika, sio kila anayekuchekea kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye kazi, kwenye elimu, kwenye kazi zako za mikono ziwazo zote yuko upande wako. Sio kila mtu yuko upande wako. Mwanzo 20. Tunanyang'anywaje mali? Nenda Mwanzo 34. Anzia 20. Hamori na Shekemu mwanae wakaja langoni pa mji wao wakasema, na watu wa mji wao wakinena, watu hao wana amani, basi wakae katika nchi na kufanya biashara, kwa maana nchi hii ni kubwa, ya watosha, na tuwatwae binti zao kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao. Lakini kwa sharti hiyo moja tu, watapatana nasi wakae wote kwetu, tuwe watu wamoja, kama tukitairiwa kila mwanamume kama wao walivyotairiwa. Mstari wa 23. Je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawatakuwa mali zetu? Basi tupatane nao tu, watakaa kwetu. Kwa hapo ukisoma hiki kisa kizima unamuona Shekemu na baba yake. Anasema Hamori na Shekemu mwanae. Ukisoma kuanzia hapo mwanzo unaona Shekemu alimbaka binti Yakobo anaitwa Dina. Kwa baada ya kumbaka yule binti, baba yake na mwanae wakaenda kujisalimisha kwa mzee Yakobo. Wanasema tuko tayari kuoa, tunaleta mahari na zawadi mbalimbali, zimeandikwa hivyo pale. Kwa mzee Yakobo akawakubalia, akawaambia lakini sharti la kwanza mtairiwe kama sisi, muingie kwenye agano letu. Kwa hiyo Hamori na Shekemu wakaenda kuambia wazee wa kabila lao, watu wa kabila lile wakakubali. Lakini hapa anachotaka kufanya, nachotaka uelewe, wakasema nchi hii yetu ni kubwa, wape ploti hapa, wafanye biashara humo, wafuge humo, walime humo, nchi inatosha. Lakini mali zao, ng'ombe zao, mapato yao yatakuwa yetu. Kwa wanasema watalima, watafuga, faida za kulima kwao, faida za mifugo zao ni zetu. Kwa sio kila alienda kufanya biashara mkoa fulani, wilaya fulani arudi na mali. Wako waenda bure, warudi bure, lakini kazi wamefanya. Kwa hawa wanataka kuoa katika ulimwengu wa roho. Wanapata mke, wanalipa mahari. Lengo sio mke, lengo wapate mali toka kule walikooa. Mwanzo 34:23. Mali zao ziwe zetu. Kwa ni lazima uelewe, unapofanya vita vya kiroho unapambana na nini? Kwa hawa walitaka kutumia mlango wa kuoa.
Watu wa kabila hili wanasema sisi tutachukua mali zao, wafanyabiashara hawa mali zao zetu, ng'ombe wao wetu, mifugo yao yetu. Wanatumia nini? Rango. Kwa wewe mtu wa Mungu uliyemwamini Kristo, usiende kwenye marango ya watu bila kuwa na funguo. Isaya 22:22 anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeweka begani mwake. Baba, mama, unapotaka kumiliki nenda na funguo. Kwa hiyo tambua kila kabila lilipo kuna madhabahu. Sasa ninapoenda kuhitimisha kwa dakika chache, muda hautoshi, andika mikakati 7 itakayokusaidia kupambana na madhabahu ili umiliki mali toka kwenye madhabahu. Mkakati wa kwanza, kwa haraka haraka, tambua kila kabila lilipo lina madhabahu yake. Kila kabila lina madhabahu yake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapokwenda kufanya biashara huko, unapokwenda kufuga, unapokwenda kulima, unapokwenda kuchimba madini, unapokwenda kufanya kitu chochote cha uchumi, sharti kwanza uidhibiti madhabahu. Kumbukumbu la Torati 12:1-4. Bwana anawaambia wana wa Israeli, mtakapoingia Kanaani, msianze kulima, anza kubomoa madhabahu. Unakwenda Morogoro, unakwenda Tanga, unakwenda Kagera, unakwenda Shinyanga, unakwenda Tabora, usianze kufanya biashara, anza kubomoa madhabahu. Yakobo anasema Mungu amemnyang'anya baba yenu mali, kanipa mimi. Kwa kama hautajua kuna miungu ya nchi, kama hautajua kuna miungu ya kabila, kama hautajua kuna miungu ya makabila ya ukoo, maana yake wewe umeliwa. Bwana Mungu alipoweka mali aliziweka kwenye makabila huko. Unapoenda kwenye ardhi ya watu, fahamu unaenda kupambana na wakuu wa hilo eneo. Danieli 10 mstari wa 11 hadi wa 14 na ule mstari wa 20 na 21. Danieli 10 11 14 na Danieli 10 20 21. Anataja mkuu wa Uajemi na mfalme wa Uajemi, anasema alinipinga siku 21. Wakati Danieli anaomba, anatafuta jibu, jibu linazuiwa katika ulimwengu wa roho. Kinachozuia ni mkuu anayetamia Babeli. Anasema huyu asipate majibu, huyu asipate mpenyo, anaweka zuio. Kwa baba mama, ili upate mpenyo, hakikisha kwanza unadhibiti miungu ya eneo kimadhabahu. Mkakati wa pili, takatifuza eneo kwa damu ya Yesu Kristo. Ukisha bomoa madhabahu, jenga madhabahu, ndio kutakatifuza. Pale pale ulipobomoa lazima ujenge madhabahu kwa jina la Bwana. Damu ya Yesu Kristo inakupa uhalali wa kujenga madhabahu. Kwa lile eneo lililofika, unaweka madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, unaiachilia damu kwenye malango yake, unaachilia na sadaka ya ufadhili kieneo. Unatakatifuza eneo kwa kujenga madhabahu. Unatumia damu ya Yesu na sadaka ya ufadhili ili Mungu akufadhili, ili Mungu aifadhili kazi ya mikono yako unayoifanya katika eneo hilo. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30 anasema, e nchi, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Maana yake unaposimama kwenye mkoa, kwenye mji, kwenye wilaya, pale unaweka madhabahu kwa jina la Bwana, unatamka neno, unaisemesha eneo, unaliambia liwe upande wako, sawa sawa na uelewa wa neno la Mungu. Watu wa Shekemu wanasema hawa mali zao zitakuwa zetu, na we mwambie Bwana, watu wa eneo hili mali zao zitakuwa zangu. Hora mashaka makosi. Sema amina kwa jina la Yesu. Ziwe zako. Lakini huwezi kupata mali kama wewe huwezi kuachilia sadaka ya ufadhili kwenye madhabahu. Samueli wa pili 22 mstari wa 26 hadi 27. Anasema mwenye kufadhili katika kufadhili kwake. Kwa Bwana anasema atamfadhili mwenye kufadhili. Ufadhili ni nini? Ufadhili maana yake ni msaada wa kuwezesha kitu kutenda.
Kwa tunaposema uombe fadhili za Bwana, maana yake unaiachilia sadaka, unamwambia Mungu ni fadhili. Bwana ataifadhili biashara yako. Bwana ataifadhili kazi yako ya mikono. Bwana atakufadhili utokapo na uingiapo. Kumbukumbu la Torati 28:8, kazi yoyote utakayoweka mikono yako Mungu ataibarikia. Lakini huwezi kubarikiwa bila kutoa sadaka ya ufadhili. Kwa kisha jenga madhabahu. Madhabahu haijengwi kwa maneno. Madhabahu inajengwa kwa damu ya Yesu Kristo na sadaka. Luka 12:33-34, kauzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Unaweka biashara, unamwambia Bwana ifadhili. Unaweka kilimo, unamwambia Bwana kifadhili. Unaweka mradi, unamwambia Mungu awe mfadhili wako. Maana yake akuletee msaada utakao kusaidia kutenda katika lile unalotaka kutenda. Samueli wa kwanza sura ya 7 ule mstari wa 10 anzia 9 nenda 10 mpaka 16. Unaona wakati wana wa Israeli wanakwenda kupambana na Wafilisti. Wafilisti hawa walikuwa wamewapokonya wana wa Israeli miji yao. Wanalia wanataka miji yao irudi. Wanalia wanataka biashara zao zirudi. Wanalia wanataka ustawi wao urudi. Wanaenda kwa Nabii Samueli wanaambia usiache kutuombea kwa Mungu wetu. Angalia Samueli alichoanza nacho. Alianza kutoa sadaka, mwana kondoo mchanga. Samueli wa kwanza 7:10 nafundisha Biblia. Akaweka sadaka mbele za Bwana. Sadaka ya nini? Ya ufadhili. Inaleta msaada wa kimungu. Wakati anatoa sadaka, Bwana akashuka katika ile sadaka akapiga ngurumo. Biblia inasema wale Wafilisti wakafadhaika. Wana wa Israeli wakatiwa nguvu wakati anatoa sadaka. Wakapiga Wafilisti wakawaangamiza, wakarudisha na miji yao waliokuwa wamepokonywa. Baba, mama, unataka kurudisha miliki yako uliyopokonywa, anza na sadaka ya ufadhili. Mwambie Bwana, walinipokonya ndoa, narejesha. Walinipokonya elimu, narejesha. Walinipokonya uchumi, naurejesha. Lakini lazima ujenge madhabahu baada ya kubomoa madhabahu iliyokunyang'anya kwa damu ya Yesu na sadaka ya ufadhili. Ukitoa sadaka ya ufadhili kunatokea nini? Faida ya kwanza, Mungu anakuletea msaada. Msaada unaitwa Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia Ebeneza. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 16, Ebeneza. Lakini wewe unaweza ukaimba Ebeneza wakati una Ebeneza mkononi. Ebeneza anaimbwa na walioshika Ebeneza. Ebeneza ni sadaka ya msaada. Kwa sadaka inayoleta msaada inaitwa sadaka ya ufadhili. Kwa hiyo sadaka, unapoingia kila wilaya, unapoingia kila mkoa, weka sadaka kwanza ili kudhibiti miungu isiwe na sauti. Faida ya pili ya kutoa sadaka ya ufadhili ni kudhibiti miungu ya makabila, miungu ya ukoo, miungu ya kieneo isiwe na sauti juu ya biashara yako. Narudia neno hili uandike baba. Kudhibiti miungu ya eneo, miungu ya kabila, miungu ya kitaifa isiwe na nguvu, isiwe na sauti kwenye mfumo wako wa kiuchumi. Tumesoma maandiko Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32. Ule mstari wa pili anasema mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Maana yake wana wa Israeli walipolima, wana wa Israeli walipofuga, soma pale mstari wa 3, walipofuga wakalima, waliovuna ni wa Midiani. Kwa hiyo miungu ya Wamidiani ilikuwa na sauti kwenye uchumi wa wana wa Israeli. Kwa miaka 7 wanarandaranda tu. Miaka 7 hawana riziki, miaka 7 hawana uchumi. Kinachowadhibiti miungu ya Midiani. Waamuzi 6. Bwana akamwambia Gideoni, inuka sasa nataka nikuinue. Akamwambia Mungu, mimi siwezi kuinuka, mimi ni maskini. Bwana akamwambia inuka kwa nguvu zangu mimi. Kwa jambo la kwanza alilomwambia, akamwambia shida inayowapata ni madhabahu ya ukoo wa baba yako mzee Yoashi, nenda kabomoe madhabahu. Akamwambia chukua ng'ombe wawili. Ng'ombe wa kwanza ni wa kubomoa madhabahu, Ng'ombe wa pili wa kujenga madhabahu. Kwa kuna sadaka ya kubomoa na kuna sadaka ya kujenga. Utazisoma Waamuzi 6. Kwa hakuna madhabahu iliyojengwa bila sadaka. Kwa unamuona Yesu ni mwana-kondoo wa Mungu, ni sadaka inayojenga madhabahu inayotuokoa. Kwa Yesu kama sadaka pale msalabani anapambana na sadaka zilizofunga mikono, zilizofunga miguu, zilizofunga maisha ya kiroho. Ndio maana nilikueleza damu ya Yesu kama mwana-kondoo wa Mungu ilitoka maeneo 7, ilishughulikia maeneo 7. Eneo mojawapo ni eneo la mikono. Kwa hapa lazima uelewe Mungu anafanya nini kwako. Kanamwambia Gideoni, kabomoe, kajenge. Alipojenga kilitokea nini? Kasome vizuri pale Waamuzi 6. Wakati wana nzengo, watu wa kabila la Manase wanaamka asubuhi kwenda kuabudu, wanakuta madhabahu yao imebomolewa. Mungu bahari. Wakapeleleza wakajua katika nchi hii, katika kijiji hiki, katika mtaa huu kaingia mrokole anaitwa Gideoni. Wale wazee wakakusanyika kwa mzee Yoashi, wakamwambia sasa, hama zake hama zetu, kamuua Mungu wetu lazima tumuue. Soma Biblia pale. Mzee Yoashi akawaambia, kama bahari ni Mungu, mwacha jitetee. Nyinyi hamwezi kumtetea Mungu. Kama mtu mmoja amekuja amempiga Mungu, amembomoa, huyo Mungu hana nguvu. Kuanzia siku ile Gideoni akabadilishwa jina, akaitwa Yerubahali, aliyeshindana na bahari akashinda. Kwa hapa mwana wa Mungu nakufundisha nini? Hutamiliki kwa sababu una mtaji, hutamiliki kwa sababu umesoma, utamiliki kwa sababu unafuata kanuni za kiroho za kumiliki. Kwa kuna watu wanajiuliza, mbona Mungu nafunga? Kufunga tu. Kufunga bila kanuni ni kushinda njaa. Kwa wapendwa wengi wanafunga kwa jazba. Tunapofunga lazima tuwe na ajenda. Kwa unapotoa sadaka ya ufadhili kimadhabahu pale. Kwa unaona Gideoni alipotoa ile sadaka, ile miungu ikakosa sauti. Wale waliokuwa wanafanya Israeli wateseke wakapigwa. Israeli ikakaa chini ya Gideoni, Mungu wa Gideoni, miaka 40 bila njaa. Andika, Gideoni alitawala Israeli kama mwamuzi miaka 40. Alipata wapi baada ya kupindua madhabahu? Kwa hii miaka 40 anaipata wapi? Madhabahuni. Kwa inawezekana leo na miaka 40 na zaidi una uchumi, wamekuteka nyara. Kwa kila mmoja mwana wa Mungu jitafute. Jenga madhabahu in a principle way. Faida ya tatu, ukitoa sadaka ya ufadhili kwenye madhabahu uliyoijenga katika ulimwengu wa roho kupitia damu ya Yesu, Biblia inasema faida ya tatu utakayoipata pale, Mungu ataponya eneo lako la kazi, eneo la biashara, eneo la shule, eneo la kilimo, eneo la ufugaji unakowekeza, Mungu anapaponya pale, kuponya eneo. Yoeli 1:10 anasema shamba limeharibika. Kumbe mashamba huwa yanaharibika. Shamba ni eneo, panaitwa shambani. Kwa ukitoa sadaka, Mungu anaponya eneo. Wafalme wa pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Watu wa mjini wakamwendea Nabii Elisha wakamwambia, hapa tuka hapo Dani pazuri, lakini maji yaka yafai, ardhi yaka haifai, kila tunacholima kinatoka kimekufa kufa. Kwa eneo linaweza kubeba ustawi, eneo linaweza kubeba kufa kufa. Andika maneno hayo, eneo, eneo lako, wilaya yako, mkoa wako, mtaa wako, sokoni kwako kunaweza kubeba kufa kufa kwa ajili yako. Kwa ukitoa sadaka ile ya ufadhili, unamwambia Mungu, nipe msaada hapa, Bwana wa msaada anashuka. Unashangaa pale pale ambako palikuwa hapana product, hapana faida, panazaa. Kwa nini? Umejenga madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, umesemesha eneo, umeiambia nchi isikie neno la Bwana, umetoa sadaka ya ufadhili. Sadaka ya ufadhili inaleta msaada wa kimungu kieneo. Kwa eneo likiponywa, maana yake utakachokifanya kitastawi. Kumbuka Kumbukumbu la Torati 28 anasema nitakubariki shambani. Shamba linajulikana bwana. Nitakubariki mjini, mji unajulikana bwana. Faida ya ngapi? Ya 4.
Ukiachilia ile sadaka ya ufadhili kwenye mkakati wa pili, Bwana atauponya mtaji wako. Yoeli 1:17 anasema mbegu zimeharibika. Kuna watu ambao kila mwaka mnarezi mtaji, kila mwaka unatafuta mtaji. Ukiupeleka unaliwa, ukiupeleka unaliwa, ukiupeleka unaliwa, unatafuta mwingine, ukiupeleka unaliwa, unakopa, unapeleka wanakula, unakopa, unapeleka wanakula. Shtuka mwanangu. Anasema mbegu imeharibika. Inaharibika. Mbegu maana yake mtaji umeharibika. Haiwezekani wewe ukawa ni mtu wa kila mwaka kutafuta mtaji. Ukiuweka unaenda, ukiuweka unaenda. Hapana, anza kumwambia Mungu, fadhili zako ziende na mimi. Unaomba Mungu afadhili mradi wako. Nimesema ufadhili maana yake ni msaada wa kusaidia kitu ama mtu kutenda. Biashara yake ikiwa na msaada wa Mungu itazaa. Mwanzo 26:12, akapanda mbegu akaweka mtaji. Mwaka ule akapata vipimo 100 kwa kimoja. Mwanzo 26:12. Njaa ya Yakobo iliondoka kwake baada ya kuwekeza mtaji. Alipoweka mtaji akapata mara 100. Na jioni ya leo Mungu akupe mara 100. Kinachotangulia ni nini? Sadaka. Kwa ninafundisha somo hili ili nikuandae. Jumapili ijayo tunapokuja hapa kwenye maombi, kila mtu amwambie Mungu, fadhili mradi wangu mwaka huu. Wakati natafakari kuombea mikono ya watu, Mungu akawa ananigeuza, usiombe kwa sababu watu wana mikono, wengine hawana mikono. Waambie watafute mikono yao ilipo kwenye makabila huko, waitoe. Wakishatoa waambie waichovye kwenye damu ya Yesu, wajenge madhabahu, wabebe sadaka ya ufadhili. Inawezekana wewe unatoa sadaka zenye sababu sababu nyingi tu. Mwambie Mungu, fadhili mradi wangu. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 9 faida ya 5, sadaka ya ufadhili itakupa nafasi unakotaka nafasi. Kama ni kwenye soko unakuwa na nafasi. Kama ni katikati ya matajiri unakuwa na nafasi. Kama katikati ya watumishi unakuwa na nafasi. Mungu anakupa nafasi kwa sababu umetoa sadaka ya ufadhili. Anakufadhili kinafasi. Hapa unaona Mungu anakupa faida nyingine, anakupa nafasi. Sio kila mtu ana nafasi. Bwana atakupa nafasi ya kustawi. Samueli wa kwanza sura ya 9. Soma yote utamuona Sauli. Wakati anatafuta punda baba yake, akafika maeneo kadha wa kadha, hakuona kitu. Akaamua kubeba sadaka inaitwa robo shekeli, sadaka ya ufadhili. Robo shekeli, sadaka ya ufadhili. Soma pale Samueli wa kwanza sura 9. Wakati anapeleka sadaka madhabahuni kwa Nabii Samueli, Bwana akamwambia Nabii Samueli, mchukue huyu mtu. Akamchukua akaenda kumketisha katikati ya waheshimiwa 30. Sauli mtafuta kondoo, mtafuta punda wa baba yake, na akaketi katikati ya waheshimiwa. Heshima anaipata wapi? Kwenye robo shekeli. Samueli wa kwanza sura ya 9, kienda sura ya 10, Mungu anamwambia mmiminie mafuta. Kuanzia leo huyu ni mheshimiwa, anakuwa mfalme wa Israeli. Sababu iliyosababisha ni sadaka ya ufadhili. Anasema twende mikononi mwa Mungu, twende mikono mitupu. Hakwenda mikono mitupu, alibeba robo shekeli. Kumbukumbu la Torati 16:16, usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Kutoka 23:15, usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Kama ni mfanyabiashara usiende mikono mitupu. Kama ni mkulima usiende mikono mitupu. Mungu atakufanyia nafasi mahali ambapo wewe una nafasi. Sio kila nafasi utakayoienda umeiandaa wewe. Mungu anakuandalia nafasi. Narudia tena, Mungu anakuandalia nafasi. Narudia tena, Mungu anakuandalia nafasi. Si kila nafasi unaichonga. Kuna nafasi nyingine Mungu anakuandaa mpaka we mwenyewe unakuwa surprised. Jamaa alikwenda kuuliza habari za punda, akakutana na ufalme. Mungu afungue miguu yako. Mungu akufungue miguu yako. Mungu akutoe kwenye unyonge. Mungu akutoe kwenye unyonge. Narudia, Mungu akutoe kwenye unyonge. Akuketishe mahali pa wakuu pa watu wako. Anakuondoaje kwenye unyonge? Unapokubali kuondoka. Somo hili ni pana, Nitafundisha, nitalimalizia Jumapili ijayo. Nitakapokuwa nafundisha vipengele vingine, mikakati iko 12, nimekufundisha miwili tu na faida zake. Lakini najua kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Tukienda mbio tutakwama. Tutaombea mikono in general, lakini tutakapofika sasa, umebeba sadaka yako ya ufadhili, Mungu atakufadhili kutokana na kule unakotaka kufadhili. Na huwezi kufadhiliwa usipodhibiti kwanza miungu. Kitabu kile nilichokuambia kina madhabahu 127, unaanza kushughulika na moja. Utaona Mungu anakutendea. Inua mikono yako, beba sadaka yako. Rudia maneno haya. Baba, katika jina lako Yesu, leo nasimama mbele zako. Leo ninakataa kila fungamanisho la kimadhabahu. Bwana, napambana na madhabahu za kila kabila zilizonifunga. Leo na wanyang'anya mali walioninyang'anya, kama ulivyomnyang'anya Labani mali na miungu yake ukampa Yakobo. Leo nasimama mbele zako, ninapambana na kila madhabahu, na kila madhabahu iliyofungamanishwa kwenye ulimwengu wa roho kinyume na maisha yangu. Leo na wanyang'anya sauti juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Wewe madhabahu wa kila kabila, kabila la Waaragwa, leo na wanyang'anya. Kabila la Wakieki, leo na wanyang'anya. Kabila la madhabahu ya Waarusha, leo na wanyang'anya. Madhabahu ya kabila la Waasa na wanyang'anya. Madhabahu ya Wabarabaigi na wanyang'anya. Kwa jina la Yesu na wanyang'anya mali. Madhabahu ya Wabembe, madhabahu ya Wabena, madhabahu ya Wabondei, madhabahu ya Wambungu, madhabahu ya Wachaga, madhabahu ya Wadatonga, madhabahu ya Waiso, madhabahu ya Wadigo, madhabahu ya Wadoe, madhabahu ya Wafipa, madhabahu ya Wagogo, madhabahu ya Wagweno na inyang'anya mali. Madhabahu ya Waha na inyang'anya mali. Madhabahu ya Waazabe na inyang'anya mali. Madhabahu ya Waangasa na inyang'anya mali. Nitakuwa nasoma madhabahu, unasema na inyang'anya mali. Madhabahu ya Wahaya, madhabahu ya Wahehe, madhabahu ya Ikwizu, madhabahu ya Waikoma, madhabahu ya Wairaki, madhabahu ya Waisanzu, madhabahu ya Wajiji, madhabahu ya Wajita, madhabahu ya Wakabwa, madhabahu ya Wakaguru, madhabahu ya Wahehe, madhabahu ya Wakami, madhabahu ya Wakara, madhabahu ya Wakerewe, madhabahu ya Wakimbu, madhabahu ya Wakinga, madhabahu ya Wasikansika, madhabahu ya Wakisi, madhabahu ya Wakonongo, madhabahu ya Wakuria, madhabahu ya Wakutu, madhabahu ya Wakwadiza, madhabahu ya Wakwavi, madhabahu ya Wakwaya, madhabahu ya Wakwere, madhabahu ya Wakwifya, madhabahu ya Wariambia, madhabahu ya Waruguru, Waruo, Wamasai, Wamachinga, madhabahu ya Wamagoma, madhabahu ya Wamakonde, madhabahu ya Wamakua, madhabahu ya Wamakwe, madhabahu ya Wamaraba, madhabahu ya Wamarira, madhabahu ya Wamabwe, madhabahu ya Wamanda, madhabahu ya Wamatengo na inyang'anya mali, madhabahu ya Wamatumbwi, madhabahu ya Wamahiva, madhabahu ya Wambungwe, madhabahu ya Wambunga, madhabahu ya Wamosilo, madhabahu ya Wampoto, madhabahu ya Wamwanga, madhabahu ya Wamwela, madhabahu ya Wandari, madhabahu ya Ndendeule, madhabahu ya Wandamba, madhabahu ya Wandengereko, madhabahu ya Wandonde, madhabahu ya Wangasa, tunainyang'anya mali. Wangindo, Wangoni, Wanguru, Wangurimi, Wanilamba, Wanindi, Wanyakyusa, Wanyambo, Wanyamwanga, Wanyamwezi, Wanyanyembe, madhabahu zao tunazinyang'anya mali. Madhabahu ya Wanyaturu tunainyang'anya mali. Madhabahu ya Wanyiha Wapangwa, Wapare, Wapimbwe, Wapogoro, Warangi, Warungi, Waruguru, tunazinyang'anya mali kwa jina la Yesu. Tunawanyang'anya mali kwa jina la Yesu. Madhabahu ya Warugwa, Warwa, Wasafa, Wasagara, Wasandawe, Wasanzu, Wasangu, Washambaa, Washubi, Wazizaki, Wasuba, madhabahu ya Wasukuma, madhabahu ya Wasumbwa, madhabahu ya Waswahili, madhabahu ya Watemi, madhabahu ya Watongwe, madhabahu ya Watumbuka, madhabahu ya Vidunda, madhabahu ya Wavinza, madhabahu ya Wawanda, madhabahu ya Wawanji, tunainyang'anya mali. Waware tunawanyang'anya mali. Madhabahu ya Wayao tunainyang'anya mali. Madhabahu ya Wazanaki tunainyang'anya mali. Madhabahu ya Wazaramo tunainyang'anya mali. Madhabahu ya Zigura tunawanyang'anya mali. Madhabahu ya Wazinza tunainyang'anya mali. Madhabahu ya Wazobia tunainyang'anya mali. Madhabahu ya Wanata tunainyang'anya mali. Madhabahu ya Waruri tunainyang'anya mali. Madhabahu ya Wameri tunainyang'anya mali. Kila madhabahu tunainyang'anya mali. Tamka kuinyang'anya mali. Peleka damu kwenye madhabahu ya kabila lako, anza kuinyang'anya, piga kwa moto, mwambie Bwana, kila madhabahu ya kabila, kila madhabahu ya Wakerewe, kila madhabahu ya Wandari, kila madhabahu ya Wajita, kila madhabahu ya Wapogoro, kila madhabahu, kila madhabahu ya kabila langu, leo napambana na wanyang'anya mali. Bwana ulimnyang'anya yule mtu, ile miungu ya Wakanani, ile miungu ya Wagirigashi, ile miungu ya Waperizi, ile miungu ya Wanyamwezi, tunainyang'anya mali katika ulimwengu wa roho. Tunarudisha hiyo nguvu, tunarudisha utajiri kwenye mikono yetu. Tunapambana leo. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nirejeshe, nirejeshe walichonipokonya, nirejeshe roho ya ustawi, nirejeshe roho ya umiliki kwa jina la Yesu. Bwana arejeshe kwenye mikono yako, Bwana arejeshe kwenye mikono yako, Bwana arejeshe kwenye mikono yako, na kuosha kwa damu, damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani inakutenganisha na vifungo vya asili. Toka, achilia kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawe juu yako, ikawe juu yako, ikawe juu yako, ukatajirishwe katika mambo yote katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu aseme amen.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.